Kibu Denis Prosper ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa namna moja ama nyingine walishaanza kuingia moja kwa moja kwenye mioyo ya wanasimba, na kama utakumbuka jina la Kibu Denis Mkandaji lilikuwa ni miongoni mwa majina yanayovutia sana kwenye midomo ya wanasimba kutokana na kile alichoweza kukifanya dhidi ya watani wa jadi Young Africans. Lakini baada ya hapo hakuwa na mwendelezo mzuri wa kipaji chake kwa maana ya kufunga magoli mengi, lakini amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye kikosi cha Simba Sports Club, na ndio maana kila kocha aliwahi kutua kwenye klabu hiyo hakuwahi kumweka nje Kibu Denis, kwa sababu kila kocha anahitaji mchezaji ambaye ana uwezo wa kujitoa 100% ya uwezo aliokuwa nao. Sasa hivi karibuni Kibu Denis kila mtu anafahamu sakata lake la yeye kutojiunga na kambi rasmi ya maandalizi ya mashindano ya msimu wa mwaka 2024-2025 ambapo Simba imejikita kule nchini Misri. Sasa baada ya kuondoka Tanzania na kwenda nchini Norway ambapo kama ilivyodaiwa kwa ajili ya kukamilisha dili lake la kujiunga na timu ambayo inashiriki ligi kuu nchini humo, hatimaye jasusi wa Simba Crescentius Magori ameamua sasa kulivalia njuga jambo hili na kumtimbia mpaka huko ambapo yupo ili kwenda kujadili hatima yake ndani ya klabu. Ikumbukwe Simba mwanzoni haikuwa na nia ya kutaka kumzuia, lakini mambo yalivyokuwa magumu ilibidi uwasilishe shauri rasmi FIFA la madai, ambapo Kibu Denis kama atawasilisha kiasi fulani cha pesa ambacho kinakadiriwa milioni 300, basi ataweza kuachiwa na kwenda hiyo klabu ambayo anahitaji, kwa sababu Simba tayari ilishamwongezea mkataba mpya wenye thamani hiyo ya milioni 300, lakini Kibu Denis aliamua kuondoka na kutojiunga na kambi. Inaelezwa kwamba Kibu aliamua kufanya hivyo ili Simba itakapohitaji fidia baada ya kukamilisha dili la huko nchini Norway, basi aweze kuja kukaa mezani na Simba, lakini mambo yamekuwa ni tofauti kidogo. Kwa hiyo Magori amewasili nchini humo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanaenda sawa. Maoni yako kwenye comment section, hakikisha kwamba una subscribe na kupenda sana pia.